Hamjambo wana gredi ya tatu, karibu kwa kipindi chetu cha Kiswahili. Bado tunaendelea kujifunza kuhusu ndege nimpendaye. Tushajadili ndege wa nyumbani na ndege wa porini. Leo ninataka tuangazie jinsi ya kumshughulikia au ya kumtunza ndege wa nyumbani unayempenda. Ndege wa nyumbani lazima watunzwe. Na je, kutunza ni kufanya nini? Kutunza ni kuangalia kitu na kukishughulikia ili kisiweze kuharibika. Sasa ni vizuri kuangalia ndege wa nyumbani na kumshughulikia vizuri ili asiwe na madhara yoyote. Kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika kumshughulikia ndege wa nyumbani. Hiyo ina maana kuwa ndege hawa lazima washughulikiwe kwa njia zinazowafanya kuwa na afya nzuri. Baadhi ya mbinu ambazo zinatumika kushughulikia ndege wa nyumbani, nambari moja ni kwamba lazima ndege huyu aweze kupewa chakula cha kutosha. Hiyo ina maana gani? Bila chakula ndege huyu anaweza kuaga kwa sababu ya njaa. Kitu kingine pia ambacho ndege anastahili kushughulikiwa ni kwamba anastahili kupewa maji safi. Kumbuka, ukimpa ndege wako maji ambayo si safi, ataweza kupata maradhi au ugonjwa. Sasa ndege wako wa nyumbani unayempenda, lazima uweze kumpa maji yaliyo safi. Jambo jingine ambalo unastahili kumshughulikia ndege huyo ni kwamba lazima uweze kumpa dawa iwapo yeye ni mgonjwa. Kumbuka ndege pia huwa wagonjwa kwa sababu ni mnyama kama binadamu. Sasa akipata maradhi, akipata ugonjwa ama akionyesha dalili za ugonjwa, kimbia haraka dukani na uweze kumnunulia dawa na umpe ili akaweze kupona. Pia ndege utamshughulikia kwa kumjengea makao yaliyo mazuri na safi. Hakikisha kwamba ndege wako analala mahali pazuri, pale ambapo hapana baridi au joto jingi zaidi, na pia uhakikishe kwamba mahali anapolala ni safi. Mwisho, unastahili kuhakikisha kwamba pale ambapo ndege wako anakaa au anaishi kuna mwangaza wa kutosha na hewa safi. Kuna mwangaza wa kutosha na hewa safi. Hizi ndizo baadhi tu ya mbinu za kushughulikia ndege unayempenda ili awe na afya na asiweze kupata maradhi yoyote. Kando na haya, pia unaweza kuhakikisha kwamba pale ambapo ndege wako analala, unahakikisha ya kwamba panasafishwa, unafagia kila wakati ili kusiwe na uchafu unaoweza leta maradhi. Je, muulize mzazi wako, yeye wanyama wanaofugwa nyumbani huwashughulikia vipi? Akikueleza nakili mbinu anazozitumia ili kuhakikisha kwamba wanyama wote walio nyumbani wanatunzwa kwa njia nzuri. Asanteni na tuweze kukutana katika kipindi kingine majaliwa.